Well, you will live here with the kingdom.
Utatoka hapa na ufalme. Mbegu ni neno la ufalme.
The seeds is the word of the kingdom.
Kwa nini neno la ufalme haliwapi watu ufalme?
Why the word of the kingdom? He gave people the kingdom.
Neno ni la ufalme.
The word is of the kingdom.
Tunapofundisha Injili, tunafundisha neno, tunafundisha ufalme.
When we teach the gospel, when we teach the word, we are teaching the kingdom.
Kabla tujakwenda kufuta kila deni, kufuta kila kesi, nataka ujue ili usiondoke na kesi yoyote kwenye maisha yako,
Before we go and erase every debt and every case, I want you to know so that you may not live with any case in your life.
uondoke na ufalme katika maisha yako.
Rather, you live with the kingdom in your life.
Inua mkono juu, sema mfalme hana kesi.
Raise your hand and say, the king has no case.
Sema tena, Mfalme hana kesi.
The king has no case.
Rais wa nchi yoyote
The president of any country can have a case, but not the king.
anaweza kuwa na kesi, lakini sio mfalme. Narudia tena, rais wa taifa lolote
I repeat. The president of any nation might be in case according to their constitution.
anaweza kuwa na kesi kulingana na katiba yao. Wanasema umefanya hivi na hivi na hivi,
They said you have done this and that and that.
umekosea hapa, lakini mfalme hakosei.
You have done wrong here. But the king cannot done any wrong.
Neno la mfalme ndiyo sheria.
The word of the king is law.
Halo, narudia tena.
I repeat,
Unajua, awe rais au kiongozi yote wa nchi yoyote
whether it's a president or any leader of any country
atatembea kwenye mamlaka ambayo inamruhusu ya katiba.
will walk in the law of that what his constitution carries.
Kuna mipaka amewekewa, kuna katiba inamwambia mwisho wako ni hapa, lakini sio mfalme.
There are boundaries that they were set. There is a constitution that tells him your end is here, but not the king.
Halo, ndio maana nchi za kifalme, kwa nini dunia iliamua kwamba kuwepo na demokrasia?
That's why the countries of the kingdom, why the world decided to have democracy?
Kwa sababu nchi ya kifalme, mfalme ndio kila kitu,
Because the countries of the king is everything.
ndio mwenye nyumba, ndio mwenye sheria.
He is the owner of the house. He's the one with law.
Lakini nchi zingine sio rais ndio mwenye sheria,
But other countries, is not the president with laws.
katiba ndio yenye sheria.
The constitution is what has law.
Halo, sheria zote ziko ndani ya katiba.
All the laws are in the constitution.
Lakini nchi ya kifalme
But the countries of the kingdom, all the laws are under the king.
sheria zote ziko chini yake, sheria za nchi yote yeye ndio anaamua hiki kitoke pale kiende pale.
The laws of all the countries. He's the one who decides this should come from here and go there.
Kwa lugha nyingine, mfalme yuko juu ya sheria.
In other language, the king is above law.
Sheria inamsikiliza yeye anasemaje,
The law listens to him what he says.
sio yeye anaisikiza sheria inasemaje.
It's not him who listens to what the law says.
Unajua nchi za duniani zinatufundisha kitu.
The country of the world, they are teaching us something.
Ikiwa nchi inatawaliwa kifalme, sheria ziko chini ya mfalme.
If that country is ruled with the king, the laws are under the king.
Hakuna mtu atamuuliza kwa nini umefanya hivi.
Nobody will question him, why did you do that?
Lakini kwenye nchi za demokrasia anatokea hata aliye chini, hata aliyetoka kufyatua tofali,
But in the countries of democracy, as somebody from even below, even the one who is making bricks, they say, why did you do that?
sasa kwa nini umefanya hivi?